Eneo la ushambuliaji kwa upande wa Yanga linategemewa zaidi na Fiston Kalala Mayele, lakini amekosa mbadala wa kumpa changamoto ama kuweza kusimama katika eneo hilo kisasa pale ambapo Mayele anakuwa hayuko fiti ama anapokosekana kwenye mchezo. Jambo hili ni dhahiri shairi, klabu ya Yanga inahitaji kupata striker mwingine ambaye atakuwa anasaidizana na Mayele pale mbele ili kuhakikisha kwamba timu inakuwa tishio zaidi, na pale ambapo Mayele anakuwa haiko sawa, basi mwingine anaweza kuamua matokeo kwa ukubwa zaidi. Kwa hili ambalo nakwambia hapa, nadhani tumeona pia hata kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi, Lazarus Kambole ambaye alisajiliwa kunako dirisha kubwa na baadaye kuonekana akiwa na majeraha na Yanga kumtoa kwa mkopo kumpeleka nchini Uganda, lakini sasa amerejea na bado ameshindwa kuonesha kile ambacho ni tija kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi. Kwa kiasi hicho unaona kabisa dhahiri shairi huenda Yanga ikawa inahitaji mwingine tena kwa ajili ya kuweza kusaidizana. Lakini pia katika eneo hilo yupo Heritier Makambo ambaye anaelezwa kutolewa muda wowote, aidha kwa mkopo ama kuvunjiwa mkataba. Naye pia ameshindwa kulipa kwenye usajili wa msimu uliopita. Huu ni msimu wa pili kwa Heritier Makambo, ameshindwa kuwa msaada kwa Yanga. Msimu uliopita hakuonesha ukubwa ule, wakamvumilia na kuamini huenda pengine ni changamoto ambazo wachezaji wanakutana nazo, kwani Makambo ni bora na ni striker ambaye ni bora. Lakini pia swala hilo msimu huu bado ndio imekuwa mbaya zaidi kwa yeye kushindwa kuonesha chochote, na sasa Yanga ina mpango wa kuweza kuachana naye ama kuweza kumtoa kwa mkopo kwenda katika klabu nyingine. Sasa miongoni mwa mastriker ambao wanaelezwa kuweza kusajiliwa Yanga kwa ajili ya kuweza kuziba nafasi hizo ama pengo hilo ambalo linaonekana kuwa ni changamoto na kumtegemea Fiston Mayele peke yake, Yanga imeelezwa na imekuwa ikizungumzwa siku nyingi sasa kunako dirisha hili dogo la usajili kwamba wana mpango wa kuweza kumsajili mshambuliaji kwa maana ya striker, na striker ambaye anatajwa ni Kennedy Musonda, ambapo taarifa zinaweza kuwa klabu ya Yanga yenyewe imefikia makubaliano na Power Dynamos ya nchini Zambia kumsajili mshambuliaji hatari Kennedy Musonda kwa ada ya uhamisho wa dola 100,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 230. Musonda anatarajiwa kuwasili nchini wiki ijayo kujiunga na klabu ya Yanga. Musonda Kennedy huyo ndiyo ambaye anatajwa kuwa mbadala wa striker ambao anakuja kusajiliwa Yanga kwa ajili ya kuweza kuongeza tija katika eneo hilo la mbele ambalo dhahiri shairi pasina Mayele limekuwa ni changamoto na kumhitaji striker mwingine kama azia namba 9 kwa ajili ya kuweza kusimama pale mbele kwa uzuri kabisa na kuipatia Yanga mabao mengi ya kuweza kufunga. Hizi ni update za kimichezo kama ambavyo zinajiri. Mimi ni Top Scorer 4 jezi yangu nambari 7 mgongoni Emmanuel Chazi, na hii ni Uhondo TV. Nikwambie kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili kwa miongoni mwa watu ambao watapata taarifa zetu kama ambavyo zinajiri.